Fresh Edwin, eh? Uko tayari? Alright, karibu sana kwenye exclusive interview na tuko na mrembo Ruby, mara yake ya kwanza kabisa anafanya show baada ya kuweza kujifungua salama na kupata mtoto wake. Ruby, mambo?
Poa poa, mzima kabisa.
Mzima? Hongera sana.
Asante.
Leo kwanza maswali ya Watanzania wengi wanajiuliza, Ruby mtoto wake ni jinsia gani? Ruby mtoto wake anaitwa nani? Hujawajibu.
And I'm so surprised. Nani amesema mimi na mtoto wa kiume Instagram, but ndo mitandao ilivyo. Alhamdulillah, nimejifungua mtoto wa kike.
Okay. Na jina mmeplani kumuita nani?
Yeah. Jina nitakuja kusema, lakini so far thank God nimejifungua mtoto wa kike, namshukuru sana Mungu.
Tutegemee tutaiona picha yake au ndo utaificha kwanza labda mpaka watoke sponsors na nini?
Time is everything. Don't worry, wataona kila kitu. Kwa mfano, hakuna mtu alijua leo nitasema jinsia gani, right? Kwa hiyo muda ukifika nitasema pia.
Sawa. Mwingine anaweza akajiuliza, kwani sasa imepita muda gani tangu umejifungua leo umeweza kupanda kwenye show kwa mara ya kwanza?
Siwezi nikasema sana about imepita muda gani, lakini kwangu mimi nadhani tunatofautiana. Mbona nilikuwa nafanya kazi mpaka mwisho nikiwa mjamzito. Kwa hiyo tuko tofauti, ni unaangalia mtu nguvu yako iko wapi. Kwa sababu nikisema niseme hapa ni muda gani, kuna mtu mwingine anaweza akashangaa sana. Lakini kuepusha maneno maneno mengi kutokana na watu wa Tanzania wengi walivyo, wanapojua kupokea vitu. I don't want, sitaki hivyo vitu vyote, lakini waelewe tu kwamba mimi ni mama ambaye napenda sana kujituma, napenda sana muziki uko kwenye damu yangu, and I'm talented kama wanavyojua. Na kwa hiyo kutokana na hivyo vitu siwezi nikaacha kufanya kitu ambacho napenda endapo naona kwamba Mungu amenijalia uwezo na nguvu na pumzi na nini kuweza kufanya. I always take ile nafasi ambayo Mungu ananipa vizuri, napenda kuitumia ile nafasi vizuri, yes.
Safi. Daktari aje kukushauri labda inaweza ikakuletea matatizo kwa namna nyingine yote kufanya kazi ukiwa mjamzito afu tena mjamzito umeshaenda muda mrefu.
Haikuniletea matatizo na ndio maana leo hii I'm strong na niko hapa. Haikuletea matatizo na ingeniletea, na kitu ambacho watu wanahitaji kujua kwamba haikuniletea matatizo ni kwamba nilifanya vizuri pia mpaka wakati wangu wa mwisho, na watu walikuwa wanaona I tried my best, lakini pia nilikuwa nikifanya nikienjoy vile vile. Na kwa sababu kwangu mimi sifanyi muziki kwa kutumia nguvu au nini, nafanya muziki kwa kutumia kipaji changu. Kwa hiyo kipaji changu mimi ndo kinaongea na hakitumii nguvu sana. Kwa hiyo haikuwa inaniathiri kwa namna yoyote ile wala.
Okay.
No, I thank God pia kwa hilo.
Umemzawadia baba watoto wako mtoto, tutegemee ndoa kwa sababu mlikuwa mjaingia ndani ya ndoa rasmi.
Mipango ya ndoa ni very very soon, lakini vitu vingine vyote tulishafanyaga, ma process zingine zote nyuma. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni hicho. Kwa hiyo inshallah kila kitu kitakamilika.
Kitu gani anajali zaidi juu yako licha kwamba anakuandikia nyimbo, lakini toka umempa mtoto unaona ana concern sana?
First of all, ana respect. Nimeona respect ikiongezeka. I really thank God for that. Ni mwanaume wa tofauti sana. Alafu pia kitu kingine sana anachojali ni furaha yangu. Furaha yangu. Of course anajua furaha yangu ni ule mtoto na yeye pia ni furaha yake. Lakini anahakikisha kwamba I'm always happy na all the time niko happy. Namshukuru sana kwa kuwa baba bora na kwa kuwa mwanaume bora sana kwangu, kwa kujaribu kuangalia furaha yangu. Furaha ni kila kitu. Yes.
Okay, sawa. Hatujamwona mtoto anafanana na nani?
Sasa ndo mtakuja kuona. Pictures will talk. Yes, I know.
Okay. Lakini baba hana mashaka naye, yani hajasema baba tucheki DNA.
No. Kabisa hana mashaka naye kwa sababu anajua ni wa kwake. Yes.
Unatamani kumuona wapi yeye? Umemzawadia mtoto, unatamani kumuona wapi 2019 baba mtoto wako?
Baba mtoto wangu natamani kumuona wapi? Kikazi yake au?
Yes, kwa kazi yake.
To be honest, anatamani kumuona mbali sana sana. Nadhani ni ndoto ya kila mwanamke juu ya mwanaume wake kumuona mwanaume katika mafanikio. Wanasema kwamba katika mafanikio ya mwanaume lazima mwanamke awepo nyuma yake. Lakini mimi namwahidi tu kwamba I will always support him kwenye chochote kile, kwa sababu nachotamani ni kumuona na kuwa pale ambapo yeye anatamani kufika. That's all.
Okay, watu umesharudi kazini leo, tunaona umeanza show hivi, umerudi kazini unaendelea kufanya show kama kawaida, watu wanaweza kuendelea kufanya booking ama vipi?
Yeah. Yeah, watu wanaweza kuendelea kufanya bookings. Na so far naendelea kupokea, nimeshapokea bookings nyingi sana kwa kweli, lakini Hii iwaonyeshe watu kwamba bado niko kwenye kazi na naendelea kufanya kazi and I'm strong kama wanavyoona, na
Muda wa mtoto kunyonya tutauliza sasa, mtoto ananyonya saa ngapi?
hata hayo hayawezi kuwahusu watu, inakuwa ni personal sana kwa sababu muda wa mtoto kunyonya ni mimi ndo najua ziwa langu linatoa kiasi gani, unajua?
Ako unaweza ukakamua ukayaacha tu kama sasa hivi, au
No, sio kihivyo, kwa sababu mtoto bado anahitaji kifua changu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo najua time yangu na familia yangu na mtoto wangu napangaje. Hiyo haiwahusu watu sana.
unaweza ukasafiri kwenda mkoani ukalala kabisa na yeye au mtoto au ukamwacha.
Yes. Vido bwana, wewe usichekeshe. Nimeshasema hayo mengine hayawahusu. Ni private kwa mtoto wangu, ni private kwangu. Kuhusiana na mwanangu ninavyomlea au ninavyomsaidia yeye kupata mahitaji yake na nini na nini, hiyo ni mimi.
Okay.
Yes.
Any management nyingine soon ma tulisikia umebwagana na ile.
Hapana, hakuna management. Zaidi ya kwamba na watu ambao wanashukuru sana Mungu wapo nyuma yangu wakinisupport kuhakikisha kwamba sikati tamaa na kazi naendelea kufanya. Yes. Management hapana.
Mimi nikushukuru sana Ruby.
Asante sana.
Enjoy your time.
Thank you.